Tayari zimefunguliwa kwa muhula wa tatu. Katibu wa chama cha wazazi katika eneo la Nyanza, James Omolo, amesikitikia hali ya kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa masomo, yaani capitation, akitoa wito kwa rais pamoja na waziri wa fedha John Mbadi kuangazia swala hilo kwa kina ili kuweza kuimarisha sekta ya elimu nchini. Omolo amezungumza akiwa katika shule ya msingi ya Victoria jijini Kisumu.
In terms of capitation, the schools opened yesterday. Those schools opened in yesterday. And this is the second day in the calendar of education. And this is a very crucial, I mean, term in the calendar of education, where even KPSEA, in the next 1.5 months, they are sitting the exams. Our Form 4s will be sitting the exams in the next 2 to 3 months. So it is worrying, Madam President, that capitation have not reached schools even now. So actually, we are worried as parents. When the cabinet secretary, all cabinet secretary, when he addresses the nation last week about the capital, he said he was not sure whether the capitation will reach this school in time or not. What a president. What is the cabinet secretary trying to tell Kenyans parents? Yes. So what we are saying, Bwana President, please take your foot down and take more your effort about education. It is worrying.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amekutana na kiongozi wa Waislamu wa Ismaili Rahim Aga Khan V katika ikulu Aga Khan 5 katika ikulu ya Nairobi katika mkutano unaolenga kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kati ya Kenya na taasisi za Aga Khan. Rahim Aga Khan.